هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tuko na maisha ya furaha na darsi ya leo, inna rabbi qarib mujib. Nilikuwa nafikiria na sasa siku ya Arafa itakuwa karibu insha Allah, Allah ibalighna ya na tufikishe na tujalie min almaqbulin. Nitoe nini? Nikakaa nafikiria nafikiria, ndio ikaja kwanza nitoe husni dhanni billah, yani tuweke dhani kheri na nzuri kwa rabbil alamin. Hiyo kwanza. Nitaanzia kwanza, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaenda kumtembelea mmoja Mwarabu alikuwa anaumwa. Alivyoingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu Mwarabu alikuwa anaumwa homa, akamwambia tahur insha Allah, tahur yani insha Allah unisafishwa madhambi. Huyu Mwarabu akasema tahur bal humma tafur ala sheikhin kabir taslihi alqubur, yani hii homa inawaka katika mwili wangu na mimi mtu mzima itanipeleka kaburini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hiya idhan, subhanallah, na kafa huyu Mwarabu ala tul. Kwa hiyo tuweke dhani nzuri lillahi azza wajal, ulimi wetu ustaje ila kheri, tujiombee nafsi zetu kheri, tusiseme ila kheri. Subhanallah, kuna watu inaotokea balaa, inaotokea musiba, subhanallah, na lakini unaona moyo wao ni poa, subhanallah. Kuna hadith ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadith qudsi, yani Allah subhanahu wa ta'ala kaisema na Rasul sallallahu alaihi wasallam katuletea, kasema ana inda dhanni abdi bi. Allah subhanahu wa ta'ala kasema ana inda dhanni abdi bi, yani mimi niko katika ile dhani abdi yangu anavyondhania. Angalieni, Allah subhanahu wa ta'ala hajasema ana inda husn, hajasema mimi katika dhani yake nzuri, kasema mimi niko katika dhani yake, dhani yake yote itakuwa vivote ataipata. Subhanallah, ana inda dhanni abdi bi. Ukifikiria maisha yako yatakuwa mazuri, yatakuwa mazuri. Ukifikiria utapasi, utapasi. Ukifikiria kila kitu itakuja katika future na mustakbali yako na ile maisha yako yanavyokuja itakuwa kheri. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, fallah subhanahu wa ta'ala atakupa. Subhanallah, le wa ala niyatikum turzaqun, kwa nia yako utapewa na utaruzuku. Ikiwa nia yako kheri, utapewa kheri, Allah atakuruzuku kheri. Ikiwa nia yako shari, Allah ataruzuku shari vile vile, kwa nia yako. Subhanallah. Kuna story haijulikani kama kweli au sio kweli, lakini muhimu ile maana, sio muhimu ile story ni kuwa wala kuwa. Alikuwa yuko mfalme anataka afanyiwe kiti cha ufalme, fa akamwambia wale carpenter wafanye hichi kiti cha mfalme. Akaifanya mmoja, alivyoiona yule mfalme hajakipenda, akasema muweni. Wakamchukua wakamuua. Akaletwa kapenta wa pili, akamfanyia, hajakipenda mfalme, akasema muweni, wakamuua. Akaletwa kapenta huyu rafiki yetu, akaambiwa afanye, akawa anaogopa, akaikifanya, mfalme pia hajakipenda. Subhanallah. Fa akasema muweni. Akamwambia mimi nakuomba nipe siku moja nimwage mke wangu na watoto wangu na nilale kule nyumbani kwangu, asubuhi njoo nichueni. Mfalme akamkubalia. Akaenda kwa mke wake, analia, anawabusu watoto wake, analalamika, analia na hofu. Mke wake akamwambia lala, usitie wasiwasi, Allah wahid, Arab wahid, yani Rabbil alamin mmoja, na abwab kathira, na milango mingi, we lala. Akalala, akapoza haya maneno ya mke wake, kampoza, akalala. Alivyolala usubuhi, anasikia sauti ya mafarasi wanakuja katika nyumbani kwake, na akaanza kulia, kutetemeka, kuogopa, anamwaga mke wake na watoto.
Alivyofungua mlango kaona wale watu wa mfalme wanakuja, wanamwambia kama mfalme kafa, tunataka utufanyie sanduku kumbeba yule mfalme. Subhanallah, angalieni kama mke wake alivyosema, arrab wahid wal abwabu kathira. Kitu gani? Kitu tofauti inno waniweka dhani nzuri billah azza wa jalla, uwe positive daiman. Na sisi sasa hivi tunaingia katika siku ya Arafa. Subhanallah, daiman huwa positive. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Adhanina billahi dhanna saw alayhim dairata saw. Subhanallah, unavyodhani ndani yako kitu kibaya kitakuwa, kitaenda, kitapaa, mwisho kitakurudia. Waliyadhu billah. Inna Allaha karim biyadihi alkhair. Allah subhanahu wa ta'ala karim, katika mikono yake kheri nyingi. Na kama wewe kweli mu'min, wewe kweli unajua kama la ilaha illa Allah, subhanallah, unajua kama kheri kwa mikono ya Rabbil Alamin na shari katika nafsi zetu. Vipi shari katika nafsi zetu? Kwa madhambi yetu tunayofanya, kwa tuna maasi subhana, kwa mambo mengi tunayofanya sio sawa sawa, falidhalik inakuja shari kwa yale mambo tunayofanya, lakini kheri kwa biyadillah azza wa jalla. Siku moja nilikuwa naona interview, alikuwa actor Kawawa, katika ile interview yuko mmoja alikuwa kaletwa katika rafiki zake, anasema yeye daiman alikuwa anahisi kama itatokea kitu kibaya. Subhanallah, vile alivyodhani Allah kampa. Vile vile ndio hivi, kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tafaalu bil khairi tajidu, kuwa positive, uwe khairi daiman useme utaipata. Hata katika dua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ud'u Allah ta'ala wa antum muqinuna bil ijaba, muombe Rabbil alamin na wewe unajua ndani yako na Allah subhanahu wa ta'ala ataipokea dua yangu. Subhanallah. Wala yarud alqada illa dua. Ma maana hii maneno? Yani qada inataka kushuka, balaa yoyote, kifo, maradhi, kitu kibaya kinataka kushuka, na wewe uko unaomba, unamuomba Rabbil alamin, inapanda dua yako. Kwa hiyo balaa inashuka na dua yako inapanda, ile dua yako ina kinga ile balaa, inawacha, haiwachi ishuke ile balaa. Subhanallah. Ona dua inafanya vipi? Hata ile qadha inataka kushuka haishuki. Subhanallah. Ana inda dhanni abdi bi in dhanna bi khairan. Angalieni takmila hadith. Mimi Allah subhanahu wa ta'ala anasema mimi niko katika dhani ya abdi yangu, akidhani kitu kheri falahu, atapata, na akidhani kitu shari falahu, atapata. Subhanallah. Na hadithi nyingine anasema Allah subhanahu wa ta'ala ana inda dhanni abdi bi, mimi niko katika dhani ya abdi yangu, wa ana ma'ahu idha daani, na mimi niko naye akiniomba. Ndio hivi Allah subhanahu wa ta'ala yuko nasie na malaika wako nasie, wanata dua yako unavyoisema, malaika wanasema amin amin. Na ukimwombea mtu yote, rafiki yako, mpenzi wako, ndugu zako, wanasema na wewe utapata vile vile unavyoombea watu, na wewe unaipata katika ile ile dua yako. Kwa hiyo daiman tumwombee Allah subhanahu wa ta'ala khairi, kwa sababu atatupa khairi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfiru lakum wallahu ghafurur rahim. Ma maana hadhihi al-aya? Hadhihi al-aya Allah subhanahu wa ta'ala anajua katika moyo zetu. Akijua katika moyo wako khairi, atakupa zaidi kushinda ile alichukua na atakughfiria, na Allahu ghafurur rahim. Subhanallah. Nikikuuliza alan, na sisi Arafa inakuja alan, na tuko pia katika siku dua mustajab, ya Rabbi atujalie dua zetu mustajab, unadhani nini kwa Rabbil alamin? Fama dhannukum bi Rabbil alamin, unadhani nini bi Rabbil alamin? Almafrud useme Allahumma inna nadhunnu bika, ya Rabbi tunadhun kwako rahma, maghfira, khairi, maisha mazuri, furaha, rizqi, shifa na husni khatima ya Rabbil alamin. Na tunaomba kwa riziki yako na fadli yako, na tunakuomba jannat alfirdausi ya Rabbil alamin.
Iwe ndani yako hii uifeel. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa kana Allahu wasi'an hakima. Daima sema hivi ashan na uwe katika moyo wako una hihisi. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa kana Allahu wasi'an hakima. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anasema jina lake alwasi', jina lake alwasi', yani ufalme wake hauna mwisho, ilmi yake hauna mwisho, riziki yake hauna mwisho, subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo dua yako ile unaitaka, chochote unakitaka, subhanallah, kwa ilmi yake na kwa ufalme wake na kwa riziki yake, nini wala kitu itafunika, inafunika kila kitu, na kufunika dua zako wewe na dua za wenzako na dua za watu wote. Subhanallah. Siku ya Arafa watu wote mashariki na magharibi wanamuomba, mahujaji na ghairi mahujaji, kila mtu na lugha yake, kila mtu zinapanda dua, zinapanda kwake subhanahu wa ta'ala. Hatatupa mwenyewe kasema hataki kitu siku ya Arafa illa dua, hata hamna ibada yoyote kasema tuifanye ila kumwomba siku ya Arafa. Subhanallah. Mahujaji hawana chochote siku ya Arafa, kazi yoyote ila wamuombe. Allahu akbar. Takhayal. Kwa sababu nini? Awapi? Allahu akbar. Na ghair mahujaji katuambia tufunge kwa sababu atughfirie. Subhanallah, na atupe pia kwa sababu tunamuomba. Allahu akbar. Kwa hiyo siku ya Arafa kila kitu iweke, andika unavyotamani, unavyofikiria, unavyo mwenyewe unataka dua yako zote, kila kitu katika maisha yako ya duniani, ya akhera, ya kesho kaburini, ya kila kitu mpaka Jannati al-Firdaus ya Rabbi atujalie. Na daiman sema al-aya katika surati At-Tauba, walau annahum radu ma atahum Allahu wa rasuluhu waqalu hasbuna Allahu sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Allah subhanahu wa ta'ala atatupa, subhanallah. Na daiman useme mimi nataka kwako ya Rab, nataka riziki yako, ndo hiyo maana al-aya. Allah atanipa katika riziki yake na fadli yake na khairi yake. Inna ila Allahi raghibun. Na ikaja hii aya katika Surat Al-Qalam aya 32, inna ila rabbina raghibun. Raghibun, raghibun yani nini? Yani tunataka khairi yake na fadli yake na riziki yake na kila cha khairi. Allahu akbar. Fa daiman katika roho yako uwe unangoja ile khairi na unatamani, na moyo wako unakuwa unataka khairi ya Rabbil Alamin, hausimami, daima unamuomba subhana, unangoja ile khairi itakuja. Mwoneni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku ya Hijra, yuko yeye na Sayyidina Abu Bakr na wale wakafiri wako wanamfuata na wanataka kumuua. Subhanallah, akamwambia nini? La tahzan inna Allaha maana, usihuzunike, Allah subhanahu wa ta'ala yuko nasie. Na katika alhadith akamwambia ma balaka bithnain wallahu thalithuma, vipi unaona wawili na Allah subhanahu wa ta'ala watatu. Allahu akbar. Oneni vipi positive jamani, maa anno Sayyidina Abu Bakr kasema mmoja wao akitizama miguu yake atatuona. Kwa hiyo oneni vipi positive, kuwa positive daiman, sema kheri daiman, jiombee kheri, waombee watoto wako kheri, usitaji kitu chochote cha shari. Sayyidina Musa alayhi salam katoka kutoka Masr kafika Madian, na yeye ana njaa, anaumwa, miguu yake ni katika. Subhanallah, alivyomaliza kuwawekea maji wale watoto wa kike, akaenda chini ya kivuli akasema nini? Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Anataka khairi ya nani? Ya Rabbil alamin. Sayyidina Ibrahim alayhi salam alipotaka kurushwa katika moto, Jibril kashuka akamwambia, wewe unataka haja? Akasema kwako wewe la, walakin kwa Allah Rabbil alamin naam. Alivyotupwa akasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah subhanahu wa ta'ala ala tul akasema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya Allah, mujib ad-du'a Rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala atatukubali dua zetu kwa sababu kama unamuomba ya Allah, na asalu Allah alazim rabbal arsh azim innu atukubalie dua zetu na atupe kila kitu tunakitamani mpaka turidhike wiyarda anna ya Rabb. Na sasa hivi nitazungumzia Kwa jina min asmaillahi lhusna iko daiman qarib katika moyo wa kila mumin, jina ya Allah subhanahu wa ta'ala Almujib jalla jalaluhu wa taqaddasat asma'uhu. Inikuja jina ya Allah subhanahu wa ta'ala Almujib fi Alqurani Karim mara mbili. Allah subhanahu wa ta'ala kasema fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qarib mujib, na akasema walaqad nadana nuhun fala ni'mal mujibun. Na hii jina subhanallah, jina Almujib, ulama wanasema yule maana yake yule anakubali kila dua na anakupa na zaidi, na yule mtu yote muoga, ana dhiki, ana ham, ana gham, anakusikiliza na anatoa dhiki yako na anakupa ile kheri na maghfira Almujib. Tayib, ukiamin kwa jina ya Allah Almujib itabadilika maisha yako. Kwanza subhanallah, jina ya Allah Almujib utampenda Rabbil Alamin, laanu kila ukimwomba anakusikiliza na anakupa, utakosa kumpenda? Bilaks, utampenda na zaidi. Kisha subhanallah, mahma iwe kitu watu dunia nzima wanakwambia haiwezi kuwa, unakuwa unajua kama Allah subhanahu wa ta'ala atakubali. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ala kulli shay'in qadir, atakufanyia hata iwe vipi kubwa kitu chako iwe vipi impossible watu wanakwambia mathalan, lakini utajua kama Allah akbar, Allah mkubwa kwa kila dua, Allah mkubwa kwa kila kitu, na ufalme wake unijaa subhanahu wa ta'ala. Vipi asinipi? Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona vipi ihna alan katika hizi 10 za Dhulhijja tunasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Maana hii Allah mkubwa kwa kila ham, Allah mkubwa kwa kila dhiki, Allah mkubwa kwa kila balaa, Allah mkubwa kwa kila kitu, Allah mkubwa hata kwa dua yangu hii ndogo hai nini. Haujasikia hadithi ya Sayyidina Abu Dharr radhiallahu anhu anasema kwa annu Nabii sallallahu alayhi wasallam ana kasema hadithi ya Qudsi inna Allah subhanahu wa ta'ala kasema law anna awwalakum wa akhirakum, yani toka Sayyidina Adam alayhi salam mpaka yule mtu wa mwisho duniani, na insukum wa jinnukum, bani Adam na majini, wanisimama katika pahali pamoja au jabali moja wakamuomba subhana wa ta'ala. Na sisi kama siku ya Arafa, angalieni, atampa kila mtu haja yake na haipungui kitu subhana wa ta'ala. Katika ufalme wake unaona uzi ukiingiza katika bahari inapungua ile bahari, haipungui ufalme wake hivi. Kwa hiyo jamani, jiombee kheri, waombee watu wote kheri. Kila mtu anakuambia niombee, muombee subhana wa ta'ala. Fadhili ya Rabbil Alamin kubwa, na sisi tuko tunamuomba siku ya Arafa, mahujaji wanamuomba na sisi na wa dunia nzima, Waislamu mashariki na magharibi wanamuomba. Allahu akbar, Allahu akbar, na atatupa biidhnihi insha Allah, atatupa kwa sababu sisi tunamwabudu na tunamsikiliza na tunampenda subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa jina ya Rabbil Alamin Mujib, yule anakubali Mujib, yani anakubali dua yako, anaisikiliza. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala katika alhadith anasema Allah anaona haya kwa mu'min akipandisha mikono yake anamuomba airudishe sifr, airudishe zero. Allahu akbar, subhanallah. Allah kamuona yule Mwarabu yuko anamuomba mbidwi katika sahra, anamuomba kampa. Allah kamuona wale watu wako baharini wanataka kuzama, akawapa, na wao ni muomba ya Rab ya Rab, akawasaidia akawatoa. Subhanallah. Vipi nisimpende Rabbil Alamin Almujib? Ukiwa madhlum, una dhiki, kumbuka hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa izzati wa jalali, ana pia wa izzati wa jalali la ansurannahu walau ba'da hin. Allah atakusimama na we hata na atakunusuru hata baadaye. Subhanallah. Na pia tukija kuona jina ya Allah Almujib na tukiona fastajabna, kakubali dua, utaona zile dua zote katika Al-Quran ilikuwa impossible, watu hawawezi ukimwambia mtu hizo vitu utakwambia haiwezekani, haziwezekani kabisa. Subhanallah.
Sayyidina Nuh alayhi salam kamwomba Rabbil Alamin baada ya kuwaita watu wake miaka 950 na hawajasikia hawa watu dhalim. Subhanallah, Allah kamjalia katika pahali hamna bahari ajenge meli. Subhanallah, na wenyewe walikuwa wanamshangaa, wanamcheka, wanamwambia vipi unajenga meli katika pahali hamna bahari? Wa Nuhan idh nada min qablu fastajabna lahu fanajainahu wa ahlahu min alkarbi alazim. Ya Rab najina ya Rab. Subhanallah. Ayub alayhi salam, jamani, yule mtu kadhulumika. Sayyidina Nuh alayhi salam, yule mtu anaumwa. Sayyidina Ayub alayhi salam kakaa katika balaa na maradhi miaka 18 na akasubiri. Watoto wanikufa, watu wanimwacha, mali iniondoka, nyumba iniungua, mpaka kijiji kizima wanimtoa nje ya kijiji, wanimfukuza, hajabaki ila mke wake fakat. Subhanallah, hamna kitu kina fanya kazi katika mwili wake ila ulimi wake. Akasema wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin. Allahu akbar. Kila mgonjwa ya Rabb, kila mgonjwa asikie sira ya Sayyidina Ayub alayhi salam. Al-aya baada yake ulama wanasema kwa sababu kamuomba kwa jina lake arhamur rahimin, ikaja al-aya fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurr wa atainahu ahlahu. Subhanallah, inikuja ijaba na kubul na Allah kakumkubalia. Kwanza kampa siha na afya, fakashafna ma bihi min dhurr. Namba mbili, wa atainahu ahlahu, hata mke wake alisubiri naye Allah subhanahu wa ta'ala akampa thawabu vile aliyosubiri. Sayyidina Yunus alayhi salam, na sisi wote Yunus, na sisi wote tunakosea, tuna madhambi, tuko katika dhiki kama Sayyidina Yunus, wote tuko katika dhiki katika hii dunia, kama tuko katika tumbo la samaki. Subhanallah, nada fi dhulumat, kaita katika dhulma, dhulma ya bahari, dhulma ya usiku, dhulma ya tumbo ya samaki. Nada fi dhulumat, dhulma tatu, an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Fastajabna lahu wanajainahu min al-gham. Fastajabna lahu wanajainahu min al-gham. Aona, sio bas Allah kakubali dua yake, walakin akamtoa katika dhiki. Subhanallah, dhiki ya gani? Ya kuzama, na pia na ile maradhi aliipata katika tumbo ya samaki. Wakadhalika nunji almu'minin, wakadhalika nunji almu'minin. Yani mtu yote anasema dua ya Sayyidina Yunus, Allah yataqabbal. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Jamani, sisi wote tuko katika hii dhiki, kwa hiyo tuombe katika hizi siku, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Sayyidina Zakaria alayhi salam na Sayyidina Ibrahim wanimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dhurriya, wanataka watoto. Allah subhanahu wa ta'ala, maa annu muone Sayyidina Zakaria anasema ni wahana al-azm, paka mifupa yangu yalikuwa laini, washtaala ar-ra'su shayba, nywele zangu zote zilikuwa nyeupe. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Allahu akbar. Anasema fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya waslahna lahu zawja. Sio basi kamkubalia dua yake akampa Yahya, sio basi Sayyidina Zakaria, walakin hata mke wake nimpata dua kwa khairi. Subhanallah. Fahi kila dua sio Allah subhanahu wa ta'ala kaikubali, walakin kampa zaidi ile alikuwa anaitaka zaidi ile. Oneni Sayyidina Yunus alayhi salam kamtoa katika kuzama na katika ham na dhiq. Sayyidina Ayub alayhi salam kampa shifa na afya na kampa mke wake na familia yake. Subhanallah. Kwa hiyo jamani, tunakuja siku ya Arafa na hizi siku, kila haja, kila kitu omba juu juu juu. Usiombe aljanna, omba alfirdaus alala. Usiombe basi mtoto wangu afike amalize apasi, la, omba amalize PhD. Subhanallah. Usiombe mtoto basi, la, awe salihin awe ulama awe hivi, unaomba hivi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Subhanallah. Jina Allah al-Mujib. Wewe ukimuomba, unamuomba, unamuomba, unakuwa katika ibadillah.
Allah subhanahu wa ta'ala akasema idha sa'alaka ibadi, watu wangu, sio mtu yoyote, so ibad, la, wewe unaingia katika ibadillah. Allahu akbar. Na subhanallah, na mikono yako yako juu. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yasalunaka anil ahilla, kila suali katika Qur'an anamwambia qul, waambie. Kila suali, yasalunaka anil yatama qul, yasalunaka madha yunfiqun qul, yasalunaka anil mahid qul, illa walivyokuuliza wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Hamna wasta baina yako na rabbil alamin, muombe faqat. Anakuambia fa inni qarib, niko karibu na wewe ya Allah. Muombe na wewe nisimama, muombe na wewe unikaa, muombe na wewe unipiga katika magoti, muombe na wewe uko katika sujud, walakin muombe qarib. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ona, ud'uni, bas muombe atakukubalia. Faqat. Inaweza kuchelewa, inaweza kila dream zetu, hilmi yetu tunaizitaka zinaweza kuchelewa, lakini zitakuja biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Na katika alhadith watu watatu Allah harudishi dua zao, na mmoja wao wadhakiru llaha kathiran wadhakirat. Na sisi sasa tuko tunamuomba, tunadhkurillah, tunasema takbirat, tunasema dhikrillah subhanahu wa ta'ala, atatupa na atatustajib. Subhanallah. Kitu cha kwanza na wewe unamuomba unayo al-ikhlas. Al-ikhlas, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fad'u llaha mukhlisina lahu ad-din. Ikhlas, subhanallah, uiwache moyo wako iko pale, subhanallah, na uweke bilijaba inna Allah subhanahu wa ta'ala atanikubalia. Kwa nini asinikubalie? Weka ndani ya moyo wako muqin, subhanallah, lazima uweke inna wewe muqin, hata kama itachelewa, wewe uko katika ibada, unaona uko katika dhiki na ham na unamuomba, wewe uko katika ibada, mafrudh upate ule utamu wa ibada na wewe unamuomba subhana. Kitu cha pili, kula halal. Allah Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Sayyidina Abu Huraira, ya ayuha nnas inna Allaha tayyib la yaqbalu illa tayyiban. Yani Allah subhanahu wa ta'ala hapendi ila kitu tayyib, kitu kizuri. Kwa hiyo lazima ule halal. Subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala kawaambia manabii, pia kawaambia watu, ya ayuha rusulu kulu min tayyibati wa'malu salihan, kuleni kitu tayyib, kuleni halal. Na akawaambia watu, ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, akamwambia mu'min, sio mtu yoyote, kamwambia mu'min pia kuleni kitu halal. Subhanallah. Kisha katika hadithi inatisha, Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema mwanaume yuko katika sahra, nywele zake tim na mikono yake anasema kapotea, anasema ya Rab ya Rab, lakini kala haram na kanywa haram na kavaa haram na kalishwa haram, fa anna yustajabu la, vipi Allah tamkubalia na yeye yote haram fi haram? Kwa hiyo daiman uone chakula chako kiwa halal, mavazi yako halal, kila kitu ndani ya nyumbani kwako halal, kwa sababu uwe mustajabu da'wa. Kisha namba mbili, usiombe kwa qati'at rahim, kukata familia, au usiombe kwa ithm. Au subhanallah, katika hadith la yazalu yustajabu lilabd ma lam yad'u biithm au qati'at rahim wama lam yastajil. Yani Allah subhanahu wa ta'ala atakubali dua yako kama haujaomba kwa kitu kibaya, maasiya au dhambi au kukata rahim. Na ukumbuke kama ukiomba kitu chochote, unasema unamwombea mtu kitu kibaya, na wewe Allah atakupa vile vile kibaya. Kwa hiyo jaribu, kama unadhulumika, sema hasbunallahu wa ni'mal wakil bas. Fa na ma lam yastajil, usiwe una haraka, useme kwa nini mimi namuomba Allah miaka na miaka hajastajibu. Au jui labda khairi itakuja mbele. Allah anataka ile time atakupa, kama hajakupa hapa duniani atakupa akhira, na anaweza kuwa akakubadilishia kitu bora subhanahu wa ta'ala. Fa usiwe una haraka katika dua. Pia la usitaadda fi dua, yani Allah subhanahu wa ta'ala anasema ud'u rabbukum tadarruan wa khifya innahu la yuhibbu almu'tadin. Nini taaddi fi dua? Yani uulize kitu hakifai umuulize, mathalan haram umuulize, mathalan unasafiri safari ya haram kisha unaomba Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi, na huku unakula haram unaomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe siha na afya. Subhanallah. Pia unaomba manzila pahali ya manabii, uwe kama manabii. Vipi utaomba uwe nabii? Yani haifai. Na pia usiwe na haraka Allah subhanahu wa ta'ala uwe unamuomba kwa dhil, unadhalilika beni yake subhana, unaomba kwa khushu', unaomba na wewe unalia, unaomba na wewe maskini subhanahu wa ta'ala. Maskini sio maskini yani nakusudia faqir, walakin maskini inda Allah, maskini uwe faqir inda rabbil alamin. Na pia unatafuta zile time za ijaba baina al-adhan wal iqama, kiadhin muadhin, baada kuadhin unasema kama muadhin, kisha unasema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, unamsalia na mtume, unaomba hapo wakati ijaba. Na pia fi sujud, na saa ya mwisho katika siku ya Ijumaa kabla jua aljazama. Na pia subhanallah uwe bar biwalidaik, au unamwona mtu yuko ana na babake na mamake yani chini yao, unaambia niombee, kwa sababu anakuwa dua yake mustajab. Na wewe pia uwe unawatizama wazazi wako, kwa sababu pia dua yako iwe mustajab. Na pia uwe unadhkurillah subhanahu wa ta'ala dhikr kathir, unakuwa dua yako mustajab. Na ukimwona mtu madhlum mwambie akuombee subhanallah, na musafir, na yule mtu anasafiri mwambie akuombee. Na al-Imam al-Adil dua yake mustajab subhanallah. Na pia yule mtu kafunga dua yake mustajab. Na sisi insha Allah siku ya Arafa tutakuwa tunifunga, tuni dhkurillah dhikran kathira. Na Allah Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Afdalu ma qala an-nabiyyin, hamna dua dhikr unaisema siku ya Arafa kama la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulk wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah. Kwa hiyo tudhkurillah na tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na tumshukuru subhanahu wa ta'ala, na tumuombe kwa vyovyote. Na si tunisimama, na si tunikaa, na si tunisujudu, na si tunipiga magoti, tumuombe fi hadha al-yawm min ba'di salat adh-dhuhr mpaka jua likizama, fi hadha al-yawm al-fadil. Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu weka, kila kitu, hata ile watu wanakwambia hivi haiwezekani, ziweke dua zako, umuombe, na wewe unalia, na wewe kwa sauti, na wewe uko na watu, na wewe uko peke yako, muombe subhana, atatukubali insha Allah biidhnihi wa qudratihi. Na msinisahau fi duaikum. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin salatan taftahu lana biha abwab alkhairi wat-taysir wa tughliq biha anna abwab ash-sharri wat-ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa kullu amin wa antum bikhair.